Kiti wa vijana. Ehe, karibu.
Kwa jina langu naitwa Upendo Emmanuel. Yaani sisi kwa ujumla tulikuwa tunateseka. Ilikuwa nikilala naota nabeba ndege huko.
Wewe ulikuwa ukilala unaota unabeba ndege.
Nabeba ndege.
Ndege za aina gani?
Ndege hao wanaokaaga wadogo wadogo.
Maajabu.
Asubuhi nikiamka nakuta ndege sebuleni. Napiga namuua. Nikishamuua usiku anakuja tena nambeba huko. Na yani naota yani anakaa huku.
Hivi unambebaje?
Akishakaa huku siwezi kugeuka. Yani nikigeuka yanakuwa mazito.
Yaani mabega yanakuwa sasa yanauma.
Nikigeuka yani nashindwa. Yani mpaka saa zingine naita. Yani nikiita nikisema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, utakuta sasa naachiliwa.
Hii mimi sijawahi kusikia.
Nikiachiliwa natoka. Naota nabebwa na nyoka. Natembea na huo nyoka ananipitisha kwenye shimo za mchwa. Ikawa hata nikienda sehemu nikute shimo la mchwa naogopa.
Unaogopa.
Nikisimama naogopa. Nikajaga nikaenda maombi sehemu nyingi, lakini ikawa ile hali ya kuniachia. Lakini baada ya kukutana na wewe, Mungu akanisaidia.
Kwa sasa uoti tena hizo ndoto.
Sioti chochote, nikilala nalala tu kawaida.
Unalala kawaida.
Ndio.
Na naona siku hizi unaamka karibu mpaka saa 4.
Yaani nalala. Yaani nalala.
Haleluya! Yaani usingizi mpaka unakuwa mtamu, mtu anaacha anang'ang'ana na kitanda.
Ndio, kwa sababu siteseki tena.
Sasa utakuwa unaamka saa 12.
Amina. Kwa sababu siteseki tena.
Sema amen.
Amina.
Kwa watu walikuwa wanaota ndoto mbaya, lakini sasa ndoto mbaya zimefika mwisho. Sema amen.
Amen.
Asante sana mwenyekiti. Kuna lingine? Aha.
Atasema mwingine.
Okay, sawa. Ehe, mwingine.